Nimewaita hapa ili ni share hili jambo na nyinyi. Mimi kama Reytox, hichi kitu kilikuwa ndoto yangu cha muda mrefu sana, lakini pia kwenye maisha kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo naamini kwamba muda wake sasa hivi ndio huu hapa. Kwa hiyo siku ya leo nimewaita hapa ili kuwajulisha kwamba rasmi nimezindua media outlet yangu ambayo inaitwa Reytox Pro Network. Kwa hiyo nataka nisaidie kuipokea vyema na itakuwa na inajihusisha na mambo mengi sana. Ndani ya Reytox Pro Network kutakuwa na vipindi vingi, kutakuwa na website as well ambayo soon pia tutai launch. Kwa watu ambao hawajui, wanajua sana sana kama mtangazaji ambaye mara nyingi nahoji vipindi vya exclusive interviews, lakini mimi ni vile vile ni mwandishi mzuri sana, hata nilipotoka mwenyewe ananikubali kwenye kuandika. Kwa hiyo kwenye website kutakuwa na za Reytox ambao mimi naamini kwamba kwenye uandishi kila mtu ana engo yake, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo kila mtu ataandika kivyake, lakini na mimi Reytox nitaandika vitu ambavyo ni point of view yangu. Mwingine anaweza kuona kwa jicho lingine, lakini kwenye Reytox Pro Network nitakuwa naandika na mimi kwa mtazamo wangu mimi nayoona. Lakini tutakuwa na column ya sports, tutakuwa na column ya politics, kutakuwa na entertainment. Hiyo ni website kama website. Lakini tukirudi huko kwenye media outlet, pia mimi watu wengi sana nilivyokuwa hapa kimya walikuwa wanasema, "Rehema, tumemiss Funguka na Reytox." Watu washamiss watu kufunguka. Kwa hiyo nitaendelea na kipindi changu cha Funguka na Reytox. Only this time kitakuwa ni podcast ambacho itaitwa Listen Up Podcast kama unavyoona hapo nyuma, ambayo hapa kutakuwa na exclusive interviews. Mara nyingi pale awali nilikuwa nafanya mara nyingi na watu wanaojulikana na watu baki, lakini kilichoongezeka sasa hivi ni kwamba mkae tayari kuwaona politicians wengi kwenye hiyo interview and viongozi. Kwa hiyo hiyo ni podcast yangu, lakini Reytox Pro Network kama hivyo ni kama media online yoyote nyingine vile, tutakuwa na vipindi mbalimbali. Kuna mimi ni mtu wa Bagamoyo, Pwani, mwenzangu pia ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo kule taarab ni kitu yani ni culture yetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha taarab ambayo host atakuwa Kibakuli na Suzi Bale, ambaye kipindi kinaitwa, nimetunga mwenye jina lakini, Pambe za Leo.
Pambe za Leo.
Itakuwa Pambe za Leo, lakini vile vile watu wanasemaga unyama lazima uwe mwingi sana. Kutakuwa na kipindi ambacho cha entertainment kitachoitwa The Gear, lakini vile vile tutakuwa na kipindi, mimi ni mtu ambaye naamini sana kwa, yani naamini kwenye nguvu za Mungu, naamini kwenye chochote vile lazima umweke Mungu mbele. Na mimi nimekulia kwenye familia ambayo babu yangu ni Mkristo, bibi yangu ni Muislamu, so tupo yani different, lakini ni watu wa moja. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi ambacho kitaitwa kwamba Dini na Jamii, ambayo hapo itakuwa mchanganyiko wa both religions. And then tutakuwa na kipindi cha jamii ambacho hicho kitaenda kwenye kugusa jamii na kuelimisha jamii na kusaidia jamii. The goal of Reytox Pro Network is to go beyond the headlines. Sisi tunaamini kwamba huko kwenye mtandao kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu anasema la kwake, wengine wanachafua. Kwanza lengo kuu sisi ni kwamba tunataka kusafisha pale ambapo watu wanachafua. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atachafua sehemu, sisi tutaifuatilia ile story na kama tutahitaji kuisafisha basi tutasafisha. Also kama tunavyosema, our slogan ni kwamba we go beyond the headlines. So it means kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaona pale mbele yako au unasoma ni cha kweli. Kwa hiyo sisi tutataka kubalance story because tunaamini kwenye maisha kuna pande mbili. Hiyo ambaye mtu amekuletea wewe, unaweza mtu akakuletea story, kuna hiki na hiki na hiki, babangu mtoto kanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hiyo ni pande ya huyo mwanamke, haujajua kwa mwanaume ilitokea vipi mpaka ikatokea hicho. Kwa hiyo our major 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 point au goal ni kwamba kubalance story na kusaidia watu na jamii. Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hapana, hawa sasa hivi wamekuwa machawa wa serikali. Hapana, sisi sio machawa wa serikali, right? That is not the goal. Mimi naamini kwamba mimi ningekuwa tu au sisi tungekuwa waoga sana kiivo kupoint point of view zetu, tusingefanya kazi sehemu ambayo tulikuwa tunafanya kazi, lakini ni watu ambao tunaamini sana kwenye haki za binadamu. Okay, tumetofautiana tu na mwenzetu ambaye tulikuwa naye au bosi wetu, ni vile kwamba means of delivery. Mimi naamini kwenye maisha unaweza ukawa na haki ya kitu, unaweza kwamba wewe umetendewa kweli kosa, Lakini the means, yani namna wewe unavyoiaddress hilo jambo, ukakosa haki zako zote.